Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, nitumie wakati huu kukukaribisha katika channel hii ya Sogoya TV ambapo utakuwa ukijifunza masomo mbalimbali kutoka kwa Mchungaji Sogoya ambaye atakufundisha kuhusiana na mambo mengi ambayo ulikuwa huyafahamu kuhusiana na Biblia. Yeye anafanya huduma ya maombezi ambapo atakuombea na utapata uponyaji kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Nitumie wakati huu kukuambia sasa ubonyeze alama ya subscribe katika channel yake ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Sogoya TV. Pia anapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Sogoya TV. Ukienda pale TikTok utampata kwa jina la Sogoya TV. Ukienda Instagram pia anapatikana. Nikusihi sasa uwe wa kwanza kupata taarifa zozote ambazo zitakuwa zikiruka katika channel hii. Subscribe kisha fungua alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Niko naye studioni hapa, nikukaribishe umsikilize kwa somo fupi ambalo amekuandalia jioni hii ya leo. Mchungaji, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ni wakati mwingine nikukaribishe kwa ajili ya kumtukuza Mungu wetu, namna ambavyo anazidi kutupenda na namna ambavyo anatuhitaji kwenye maisha yetu. Endelea kuwa pamoja na sisi. Nipende kusema ya kwamba hapo ulipo ni Mungu ana sababu na maisha yako, ndio maana uko hai. Tunakuwepo hai duniani kwa sababu ya mkono hodari wa Mungu. Hivyo nataka nikutie moyo kwa namna kipekee sana katika majira haya na wakati huu. Neno la Mungu linazungumza katika kitabu cha Zaburi, ile Zaburi ya 20 sura na ule mstari wa kwanza na kuendelea. Yako maneno machache ambayo nataka tushare pamoja, ndugu msikilizaji na mtazamaji uliyeko hapo unaendelea kusikiliza katika masaa na wakati huu. Neno la Mungu linazungumza maneno haya tupokwenda kujifunza, na kabla ya yote tupate kuomba. Baba mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umeruhusu tena majira haya tumeyafikia. Tupe kibali katika majifunzo haya pamoja na msikilizaji na mtazamaji, kwa jina lako Yesu, amina. Neno la Mungu linazungumza maneno haya: Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabari dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Na tuushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu. Tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Sasa najua ya kuwa Bwana mwokoa masihi wake atamjibu toka mbingu zake takatifu kwa matendo makuu ya wokovu ya mkono wake wa kuume. Hao wanataja magari na hao wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, neno hili limesimama kwa namna kipekee ya kwamba katika mambo yote magumu na changamoto zote ambazo tunazipitia kama wanadamu, unazipitia kama wanadamu, neno la Mungu linasema ya kwamba kumbe yuko Mungu ambaye ana majibu yetu. Yuko Mungu ambaye atakujibu. Wewe unachotakiwa tu kuendelea kuweka matumaini yako. Ni kweli ndiyo, majibu yako hayapatikani kwa mwanadamu yeyote. Majibu ya kweli yanapatikana kwa Mungu. Majibu ya changamoto ulionayo baba na mama unasikiliza ni kwa Mungu peke yake. Amesema neno lake limezungumza hivyo. Mwandishi amezungumza ya kwamba Mungu atakujibu siku ya tabu na dhiki yako. Una dhiki gani baba na mama unanisikiliza muda huu na wakati huu? Je, ni magonjwa ndiyo yamekutabisha? Je, ni changamoto ya kiuchumi? Je, ni ndoa imeparaganyika? Je, huenda majirani hamuhusiani vizuri? Je, unahisi nini? Huenda ni kwenye ukoo, unahisi kama umetengwa, huna matumaini tena. Na neno la Mungu limesema ya kwamba yuko Mungu aliye tayari kukujibu kwenye dhiki na tabu zako. Mungu akuinue, Mungu akubariki.
Karibu sana, endelea kuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu, amina.